Wanaondoka.
Sawa sawa. Kumekuwa na taarifa hivi karibuni na tetesi kuhusiana na Elie Mpanzu Kibisawala kuto kujiunga na kambi ya Simba Sports Club. Kila mmoja amekuwa akizungumza lake, kila mmoja amekuwa akitaarifu vya kwake, lakini pia nimesoma kile ambacho amekuwa kikiandika afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ali kwenye kurasa wake wa Instagram akisisitiza kuwa Elie Mpanzu ni sehemu ya wachezaji ambao wako kule Ismailia Egypt wakiendelea na pre-seasons.
Yeah. Yeah.
Kumekuwa na taarifa kwamba Elie Mpanzu hapokei simu, yuko DR Congo. Lakini pia amepewa yes, lakini pia amepewa onyo kwamba bwana, takuchukulia hatua za kinidhamu mchezaji Elie Mpanzu Kibisawala huyo.
Maneno anasemwa kibao. Chukulia hatua. Mchezaji tena anatishiwa.
Kwa amekuwa amezua gumzo siku za hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Ukizingatia Elie Mpanzu amekuwa kipenzi cha wanasimba. Wanasimba wanakiri wazi wazi kwamba hakuna winga ambaye ana uwezo mkubwa kama Elie Mpanzu ndani ya klabu yao, na katika wakati huu wa usajili wamekuwa wakipokea hizi taarifa kwamba Elie Mpanzu yuko Ismailia kidogo wanasimba wamekuwa wakivurugwa, lakini ni mizengwe tu ya mpira wetu hapa na pale, imekuwa ikitokea mambo kama haya.
Yeah.
Wengi wameenda mbali, kila mtu anazungumza la kwake. Nimekugusia tu hilo bwana.
Za ndani ndani kabisa zile, watu wanaziita za ndani.
Hizo za ndani watu wakizungumza kuhusiana na Elie Mpanzu Kibisawala.
Elie Mpanzu Kibisawala.
Bwana Elie Mpanzu hayuko Ismailia, Elie Mpanzu apokei simu.
Lakini hizi taarifa unajua hizi taarifa zikitoka, unajua katika mashabiki Simba wana mashabiki ambao wanatambulika officially ni milioni ngapi?
Wale waliojisajili ama
Waliojisajili tuseme, au pia tuseme tu kwa ujumla, yani kwa Tanzania makadirio. Sasa katika hayo makadirio kabla hata hujayataja, kuna asilimia hapo 3 mpaka 5 za mashabiki ambao wataamini ya kweli Elie Mpanzu Kibisawala na Simba hakuna maelewano.
na
Umeona hatari iliyokuwepo hapo eh? Yaani kuna watu ambao wataamini hivyo. Kwa hiyo ndio umeligusia, lakini hilo ni jambo ambalo litaitikisa klabu ya Simba kwa upande wa mashabiki, lakini sio taasisi hiyo kubwa ya soka katika upande wa maandalizi yao kwenda msimu unaokuja. Kwa upande wa mashabiki itakuwa ni presha kubwa, kwa sababu kama ulivyosema ni kipenzi cha wanazi, wafuasi na wafuatiliaji wa miaka mingi wa Simba Sports Club.
ndio viongozi wamezua, viongozi wamepata wasiwasi.
Wametikisika, wamepata mtikisiko.
Viongozi wametikisika. Elie Mpanzu Kibisawala bana, mbona kundi la wachezaji ambao wako kwenye CHAN, kundi la wachezaji wa pili limeshuka. Elie Mpanzu yuko wapi bwana?
Yaani mchezaji mmoja tu ndiye ambaye anaweza akasababisha hali hiyo ndani ya kikosi cha Simba.
Elie Mpanzu yuko wapi bana? Hapa tujaribu kutizama.
Na pia hiyo ndio inazungumza ukubwa, unasema ukubwa na uwezo ambao ameuonesha Elie Mpanzu katika soka la Tanzania ndani ya muda mfupi sana. Very talented player. Yaani ni mchezaji ambaye anatambulisha namna gani ambavyo taifa la DR Congo lilivyo na utajiri wa wachezaji. Niwahi kuzungumza hapa kuhusu Congo, unaweza ukaita pia ni Brazil katika upande wa soka la Afrika. Yaani kuzalisha wachezaji wenye vipaji wakazunguka katika maeneo tofauti tofauti, hawachagui ligi ya kucheza. Wao wanachokiangalia ni kujiboresha wao kama wachezaji. Na ndio maana unaweza kumkuta mchezaji wa Congo yupo katika timu ya ni ligi kuu, lakini ni daraja la chini kabisa. Huyo sio mchezaji ambaye unaweza kusema ni wa kawaida. Anachokitafuta ni kitu kikubwa, kwa sababu anachokiangalia yeye ni hatua kwa hatua. Kwa hiyo Elie Mpanzu, kwa uwezo ambao anauonesha ndani ya Simba Sports Club, alipitia hatua nyingi ambazo ilibidi avumilie changamoto tofauti tofauti, kwa sababu alikuwa anajua anachokifanya. Na ameingia ndani ya Simba, anajua ya kwamba Simba ni klabu yenye hadhi kubwa sana barani Afrika. Ni lazima pia awe na heshima na weledi wa kutosha. Kwa hiyo tetesi ambazo zinazungumzwa of course zitaendelea kubaki kuwa ni taarifa tu za kutikisa klabu ya Simba, na ni kwa sababu tu watu wana hofu na klabu ya Simba msimu ujao watafanya kitu gani kikubwa.
Sawa sawa.
Unajua, pamoja na yote haya, Simba anaonekana bado ni underdogs katika ligi, katika upande wa ushindani wa kombe la ligi kuu, lakini inapaswa kuogopeka, na ndio hivi ambavyo watu wanaendelea kuitikisa wakihofia kitu ambacho wanakifanya.
Masaa 12 yaliyopita Ahmed Ali, afisa habari wa Simba Sports Club, ameandika kwamba mbona mnahangaika wenetu, vita ya Mpanzu simlazimisho wenyewe, mkasema hataki kurudi kisa anadai gari, mkajidanganya kuwa kumvunjia mkataba wake ni milioni 300. Sasa baada ya majaribio ya kumsajili kushindikana, mnapambana kulazimisha yupo Misri. Sisi tunawaambia hivi, huku Misri hatumuoni. Tumeambiwa yupo kwenu na jana amehudhuria semina ya wachezaji na viongozi.
Oho. Katika semina ile ya aloendesha Engineer Hersi.
Ile vile viongozi kwamba Yes, kwamba Elie Mpanzu sisi bwana, Sisi hatuko naye.
Kwamba Elie Mpanzu alikuwepo pale. Sasa inawezekana ndiyo alikuwepo, lakini katika kikosi cha Yanga kuna Wakongo. Kwani haruhusiwi kwenda kukutana hata na marafiki zake, au pengine labda location na tukio lenyewe halihusiani na Elie Mpanzu?
Hapana, ni mambo unajua Kelvin, kwenye kipindi hiki cha usajili kuna mambo mengi yanafanyika. Mimi naamini hivi, kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanyika. Kila timu wakati mwingine inapenda kukaa top ya trending. Sawa eh? Kuna uwezekano, sina uhakika, lakini kuna uwezekano wa kuunda mikakati. Unajua ukiwa communication officer wa timu yako, unataka timu yako ikae pale juu wakati wote kwa ajili ya kupata engagement nzuri, kwa ajili ya kupata wafuasi wapya.
Ikae pale juu, yeah. Yaani kiufupi
Unaweza kutengeneza mazingira timu yako iweze kuzungumza midomoni wakati wote.
Kiufupi timu inakuwa ni tishio uwanjani na tishio nje ya uwanja.
Ni jambo la kawaida.
Yaani katika nje ya uwanja kuna engo tofauti tofauti, mojawapo ni hiyo.
Yes. Ukizingatia kwa siku za hivi karibuni Simba Sports Club wameshika sana hatamu kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo wanaweza kutizama mkakati gani wa kuweza kuweka hiyo consistency.
Unaweza